There is a growing trend.
Yes.
Yes, kuna trend imeanza kugrow kubwa sana na ime take all over, all over, all over, all over.
Ya kupashana.
Ya kupashana. Na pia the youth of the country have woken up. Sasa kuna movement inaitwa Niko Kadi na ina grow kugrow kugrow kugrow. Watu sahii nilikuwa naangalia statistics zenye naangalia registration ya wale watu wana register as voters. The biggest number ni ya youth. From 18 years to 30 years wana register sana hii sahi. Na pia imesemekana pia percentage ya from 30 to 35 pia wana register excessively. So inaonekana ni kama hii kitu sahii mass registration kubwa sana iko locked kwa the youth. Na inaonekana ni kama kulingana na venye hii movement venye inaendelea na venye watu wanasema wenye wameianzisha, inasemekana that it's like they are registering to remove To remove William Samoei Ruto.
Martha.
Unasemaje kuhusu Niko Kadi?
Hii Niko Kadi ilianzishwa na kijana fulani, just a random guy. Na of course he gave various things as to why it led him to say the Niko Kadi thing. Hii Niko Kadi, kwanza huyu kijana kwanza ni Gen Z. Walikumbushana maneno ile yenye ilifanyika, wale vijana wenye waliuawa. Of course the things that ile yenye vijana ile yenye walipitia, ile yenye Kasongo aliwapitishia. Akasema for that yeye ako kadi ya kutoa nani? Ya kadi ya mwisho ya kutoa Mr.
Ruto.
President Ruto. After that hiyo stuff ikashika momentum sana, sababu ni ya youth, unaona, sababu ni ya GenZ. So ilienda sana, ilibidi ati President ati Ruto atajaribu kuiba.
Blunder.
Unaiba nini?
Blunder kubwa sana.
Iba mashamba, iba pesa, iba kila kitu, lakini slogan.
By the Interestingly,
Unaiba slogan ya nini? Yes.
inasemekananga that president anakuanga na advisors. Na kama venye most time watu wengi siku hizi wao husema, ni kama president ndiye hata huwa na advice advisors wake, hata huwa hapati advice.
Probably.
Kwa sababu hiyo story ya kurukilia hiyo slogan ya Niko Kadi, it was a very big mistake for Ruto. Kwa sababu alionekana anataka bado kuiba kitu ingine.
Imagine.
Can you imagine? Kwani president mwenyewe hakuambiwa na intelligence that clip za June ndio zinatumika kumobilize wasee for Niko Kadi?
Hiyo Niko Kadi.
Ati watu wanaweka nini videos na picha za wale watu wenye walikuwa wapigwa risasi kwa streets.
Akina Rex Masai and stuff.
Mtu anaweka picha hiyo alafu anasema Niko Kadi.
Niko Kadi.
Kwa sababu ya hii Niko Kadi. As in unatumia venye watu waliuliwa GenZ kusema wako kadi, alafu president naye ati ana jump on it ati yako kadi.
Unachukua.
Uliona ule msee wa Nimeru, ule mwenye ati alikuwa anaambia youth that hawataweza kuregister?
Nini? Nini?
Ati
Cheki bata kitu ilibamba nayo Niko Kadi. Gachagua the following day alijibu Ruto akamwambia wacha kuiba slogan ya watoto. Unaibaje ati uko kadi nini? Na wakatoa posters mingi wakiwa kadi, kadi gani? Kadi ni yeye aende nyumbani.
Unajua kitu Ruto harealize ni hii Niko Kadi haikuja tu kwa sababu venye watu wako na passion ya kuvote.
No.
Niko Kadi imeletwa kwa sababu ya venye watu wanamhate. Actually, hata ule msichana alikuwa anasema juzi kwa TV, anasema that Niko Kadi is the equivalent of Ruto must go.
Of course.
Niko Kadi has come because ni kama in short hawasemi we hate you, wanasema Niko Kadi.
Hapana.
As in, and this is very dangerous for Ruto, na ndio kwa maana unaona ana behave venye ana behave kwa sababu amepanic, kwa sababu Hebu imagine watu wanakuambia tuko na date na wewe ya kukutoa.
True.
Tuko na date na wewe. Watu wanasema ati hatutaki kujua ni nani tutaweka, lakini tunajua ni nani tutatoa.
Ruto must be a worried man.
Huyo kijana mwenye alianzisha hiyo movement, venye unasema tu yeye alianzisha ni kaa joke.
Yes, yeah.
Alikuwa anasema ati kuna mtu alimuuliza ati mnataka kutoa Ruto muweke nani?
Tuatoke kwanza.
Akauliza ati huyo mtu, wewe unataka kujua tutaweka nani ndio ufanye nini? Unataka yani hao watu they don't care.
They don't, yeah.
Na imeanza mpaka kupatia some motivation wale watu wengine wenye hata hawakuwa kadi, sasa wakuwe kadi mpaka ages zingine.
Unajua hii stuff, hii Niko Kadi thing venye imeanzishwa, I think huyu kijana alikuwa strategic. Kumbuka very soon kutakuwa na anniversary ya wale maGen Z wale wenye waliuawa. So Niko Kadi itapushiwa vijana wa register voting. By the time hiyo siku inafika ya memorial, I'm very sure Gen Z kama watu watakuwa wameregister.
Hii hata sikuwa nimekumbuka hiyo kitu ya kutakuwa na anniversary ya June.
Ni hiyo, inaenda hivyo. Inaenda hivyo, inaenda hivyo.
Ai, Ruto atatoboa kweli hii town.
Atatoboa nini?
Unajua niliona pia nani, Eric Omondi amesema wanaweka concert next. Sijui ni next month. Wanaweka concert Nyayo Stadium au Kasarani.
Yeah.
Ya Niko Kadi.
Watapewa grau.
Na
Watapewa bongo.
hawatapatiwa venue.
Sakaja hizi wapea grau.
Hebu imagine.
Sakaja mwenye amepona impeachment. Ah, kuna.
Ile kitu ingine dangerous sana na history ya Niko Kadi ni kwa sababu watu wana volunteer.
True.
Hebu imagine Eric Omondi anasema watakuwa na concert. Na hiyo concert entrance ni card. Niko Kadi, nionyeshane, na kama hautakuwa na voters card kwa entrance,
Voters card. Yo, urejesia hapo.
unaregister, unaonyeshana, unaingia.
Ai, ngojea kwanza.
Unasikia?
Kasongo Luere. Ai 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 ai.
Sasa imagine Eric Omondi ako kwa hiyo sasa inaitangwaje ile on a campaign ya kurecruit artist, wale favorite artist wa mayouth. Anauliza, "Which artist do you want in that concert?" Can you imagine in that concert watu watakuwa wamebeba flags za Kenya, eh? Watu watakuwa wamebeba flags za Kenya. Wale artist watakuwa na come kuperform, watakuwa na perform zile manyimbo zile za nini, kuchukua emotions za youth, kuzileta.
Yes.
Angalia ile momentum tu watatoka nayo hapo hivyo. Ah, yeah.
Hiyo Ruto akitaka vizuri, I make sure happen.
Hebu imagine hii momentum ya Niko Kadi, and I'm sure sahii wako stress sana. I'm sure Ruto na serikali yake wako so stressed sana kwa sababu Niko Kadi, hiyo momentum venye unasema ikibebwa mpaka June, itoke June ibebwe mpaka next year.
Hiyo kadi ni mbaya.
Na ulisikia hii plan ya hawa say nikifika time ya election wanataka kuvolunteer to be agents, wale watakuwa na tally. Sikia hawa Gen Z bado wanataka kukuwa na tallying center yao.
Ruto alikosea nani?
Mi
Alikosea nani huyu mtu?
Ai, Ruto, I guess attitude ndio mbaya.
He was the favorite nini? He was the favorite candidate.
By the Ruto alikuwa amekuja na hiyo story ya hustlers.
Yeah, true.
Na ilikuwa Ah, story ya hustler iliisha kitambo.
Sahi ongea kuhusu hustlers. Amebomoa soko huku nje.
Mama mboga, story ya mama mboga iliisha kitambo. Ai, hapa nje mama mboga wanabomolewa almost daily.
Githurai hakuna.
Wacha hata kubomolewa, hata kubebwa na floods.
Imagine.
Kama unasikia sasa kama hawa mama wenye walikuwa wanabebwa na maji za floods, ati wengine walikuwa wametoka kuuza masoko zao. Mimi naweza sema mahali na utaniambia kama ni ukweli, mahali serikali ya Ruto iliondokeana na youths, maGen Z, ni mahali serikali yao ilionyeshana hata haicare so much about the youth.
Yes. Ati wanasema ati unaenda maandamano na Uber alafu wanakula KFC.
Ati watu, by the way, do you know our youth wenye waliuliwa, ati waliuliwa kwa sababu walikuwa wanakataa finance bill? Unajua, si ati walikuwa wanauliwa kwa sababu kuna kitu kubwa walikuwa wanadu.
Yes.
Ni kusema hii sheria yenye mnataka kuleta kuna mahali itatuongezea katax, na hako katax hatutaki.
Ni mbaya.
Risasi. Risasi. Hapo hiyo ndio ilikuwa sasa walianza kuondokeana hapo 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 na kuanza kuintroduce ma project za ufala kama Hustler Fund.
True. Na sio kielewana.
Na itakuwa hard sana. Unasikia wanasema "We will not forget."
Hata naona kabineti yake tena iko na kina nani?
Eh?
Kina Kabogo surely.
Nini? By the way, unajua
Bwana Kabogo, bwana Kipara, bwana inataka kufika kwa shingo.
By the way, watu wanajuanga huyo ndio CS wa ni ICT.
Ati ICT.
Hii, by the way, government inakuanga na CS wa youth.
Guy.
Kuna kuanga na CS wa youth?
By the way,
Kama kunaye basi mimi sijui, kwa sababu mimi I don't think, yani hii serikali ilipangwa na ikawekwa in a way that youths hakuna mahali walikuwa na feature.
Hiyo ni kama walitoa.
So ukiangalia sahii Ruto is no longer concerned about the youth. Na ile kitu kubwa yenye anawaambianga wakisema story ya kazi, anawaambianga kuna housing, mjengo.
Tupige mjengo hapa nje.
Watu wamegraduate hapa nje wako na madiploma na degree, alafu anawaambia nimetengeneza kazi za mijengo, mkuje huko hivyo mkabebe mawe na simiti.
Mimi sioni kama Ruto atasurvive 2027.
Hawezi survive.
Kama atapata kura, hiyo kura labda ikuwe ya watu wengine wale wazee, lakini hii ya youth itakuwa protest vote.
Youth na Gen Z.
Itakuwa protest vote, itakuwa we are coming to vote against, not for.
Huyu mtu acha aende nyumbani bwana, acha aende.
Na Ruto alikuanga politician wa kuongea about ideas, lakini ukiangalia sasa hivi venye siasa ya Kenya Kwanza imeanza kuwekwa na tribal lines. Nani, Ruto alikuwa mse wa hustler, hustler, nini nini nini, but sasa ukiangalia venye hii siasa imeanza kupangwa, ni kama imeanza kupangwa sana sana na Luos na Kalenjin. Ni kama hizo block. Yani kuna mse fulani nilikuwa naona akisema that in Kenya you cannot play tribal politics kama haujatoka kwa the three big tribes.
True.
Kikuyus, Kalenjins and I guess Luhyas. Na hapo sasa Luos mahali wanaingilia. Kama hauna hao, hauna ruhusa ya kucheza tribal.
Ya usicheze.
Ruto alipoteza kura ile yenye ilikuwa open ya kila mtu, yenye iko inaangalia tribe. Hiyo ya hustler, unasema hustler, kila mtu anaji-identify kama hustler.
True.
Sasa hiyo sasa tunaweza ji-identify na Ruto for what? Sasa hiyo watu wanaji-identify na Niko Kadi.
Insults? Niko Kadi ya kumtoa.
Ni kama venye kulikuwa na jina hustler, sasa sasa kuna jina Niko Kadi. Unajua kila mtu alikuwa na, ukikutana na mtu hustler, every hustle matters. Sasa hii Niko Kadi ndio iko juu ya meza. Na ni hao vijana sasa kupeleka Ruto mbio. Kumtoa teke mpaka inabidi aibe hiyo.
Na ujue these Gen Zs wana register kama voters in big numbers. Wasiseme, ndio usifike mahali wasiseme ati Gen Z wa kuregister. These guys wana register like daily. Na inafaa hivyo watokee.
Na unasikia wanasema ati ilikuwa inasemekana that IEBC wako na target ya kuregister at least an extra 6.3 million young people. Hawa Gen Z wanasema, my friend, hiyo ni mchezo mko na, tuna register more than 6 million. Hebu imagine Ruto alipata ni 7.1 last election.
7.1, yeah.
Na alikuwa ameshinda around 200. Hebu imagine kwa hiyo 7.1 kulikuwa na mayouth wengi sana, hustlers wenye walikuwa wana identify kama hustler. Toa nusu.
Toa nusu, peleke pande ingine.
Hiyo sasa Sasa ongezea hawa jamaa.
Ongeza Gen Z.
Alafu sasa kama kuna huyo candidate mwenye atakuwa na run against Ruto, akuje na zake sasa.
Ah, sioni.
Ndio unasikia kuna watu wa confident wakisema wanaweza beat Ruto hata na 5 million margin.
True, eh? True.
Kwa sababu ya venye
I agree. I agree. I agree.
Haya, kuna kitu ingine pia imefanyika over the weeks. Ruto ameanza kuita watu mpaka kasia.
Acha nikwambie.
Imagine president anasema hiyo kasia. Ujue jamaa amepanic.
Mwingine wako na vichwa kubwa.
Eh, na tumbo.
Hii the moment unapata president ama a senior person akitusiana, jua wewe jua amekimbizwa mbio. Design, so far Gachagua, what I can say about Gachagua is I think venye alikuwa, venye akianza after the impeachment, of course everyone thought that ataisha. Pia mimi nilikuwa nadhania hakuna mahali anaenda. But the moment ame maintain momentum yake ya kufukuza, ya kuweka Ruto on toes. I think yenye kweli Gachagua alisomea political science. Nimekubali.
Na Ruto majani.
Ruto amesomea majani, anakuja kuwa president. To a point that Ruto anatoka State House akifikiria kuhusu matusi. Anafika kwa gari anatusiana.
Imagine daily, siku hizi anatusiana daily. On a daily basis.
Unajua by the hiyo, the moment Ruto alijibu Gachagua, ilifanya watu waanze kufikiria, na by the way Ruto amekonda by the way. What is the problem?
Hata watu wako wamenote. By the way, watu wako wamenote ati amekonda.
Watu wase wako wamenote. Reply yake ndio ilifanya wase wakaangalia.
Na ilimuuma sana. Mpaka watu wakaanza kusema, na huyu mtu amekasirika hivi kwa nini? Kitu inaniworry sana. Iwe venye tu turudilie hapa kwa Ruto na story ya advisors.
Yeah, true.
Wakati Ruto inasemekana allegedly, inasemekana that akitusiana alitusi Matiang'i pia.
Yeah, true.
Sema tumbo imefura na kichwa.
Na Eugene. Aendi gym.
Ni wapi Matiang'i alikuwa ametusi Ruto?
Aya, kuna mahali ilikuwa inasemekana that kuna mtu hapo kwa United Opposition hata hajui bei ya Pampers na vitu kama hizo. Na inakuwa suspected that ni Eugene alikuwa anaambiwa kwa sababu inasemekana anaanga watoto. Can you imagine ukitusi mtu na kukua barren, kukosa watoto, and you are a sitting president?
Yes. Shame, that's a shame.
Ebu, yani zile nani Gachagua alisema tu masikio ni kubwa.
Ah, yeah.
Ruto alitake his insult to a whole new level. To a whole new level. Na ukiangalia ile tone yenye ameset. Sasa tone yenye ameset, watu wake wameanza kuichukulilia. Wale Mahandlers wake nini nini.
Arrogance. Insults.
Hizi vitu zenye Ruto anafanya kila siku akitusiana juu ya gari zinamsaidia aje kuwin Gen Z's back ama youth ama vote?
Kwenye amefika, he doesn't care. Hajali kama atapata kura ama atapata. He doesn't care. Anajua atapata. He knows.
Niliona msichana fulani ameandika kwa Facebook akasema hiyo siku ya election asubuhi wakiamka atauliza mamake anapigia nani kura.
Ajaribu kusema Kasongo.
Akisema Ruto ataficha hiyo ID yake kutoka hiyo, ataichukua toroke nayo.
Inafaa hivyo.
Ataichukua toroke. Wazazi sahii wazazi mpaka wazazi wamekatazwa.
I second.
Hakuna kuvuta. Itakuwa mbaya.
Huh?
Itakuwa mbaya. Ndio mpaka sahii unajua sahii bado sasa ndio ka tension kameanza kubuild.
Pole pole.
Ile time yenye watu venye, hebu imagine youth wafanye ka press conference mahali waseme kama unaweza rig 2027, kama unaweza rig, tuko na wewe.
Unataka kuniambia atachoma police station zote?
Ah, hawezi.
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 One thing that ile yenye gava wanangojea, wana time wanafikiria hii momentum ya Gen Z itaisha. Hope hiyo iko hapo.
Wanaomba ikue way out.
Yes. Hii momentum ikienda kuisha, mwingine anatokea huko, Niko Kadi.
Eh?
Sifuna naye ameamkia huku chini.
Wanashikilia.
Kukaaka anniversary ya Gen Z inafika. Ah, sioni.
Alafu watu wa Ruto pia wameanza kuwa reckless. Watu wa Ruto wameanza kuwa reckless vibaya sana kwa sababu juzi Oscar Sudi alikuwa anasema ati hii kura isipojaa wataijaza.
Wataforce wajazilie.
Wataijaza. Do you know arrogance ya Kenya Kwanza government ndio ilifanya for the first time normal Kenyans waka access parliament ndani mpaka kwa kitchen?
We. That was tough. Wakakula mchele state ya parliament.
Yani Kenya Kwanza government ilibidi itoe jeshi kukuja kucontain youth wasifike State House.
Wale deploy army.
Uliona zile recording za video za hao jamaa wamekaribia State House?
That was serious.
Ilibidi jeshi juu ya arrogance, juu ya ile story yenyewe hawa si walikuwa wamesema hapana, hatutaki finance bill.
True.
Hawa watu wa kina Ichung'wah, hawa watu na zile maarrogance zao wasi wa government walisema aje, mtake msitake, Lazima ipite, na wakapitisha.
Lazima ipite. Vijana wakaingia wakasema hapana.
Nani, wakati Ruto alipelekea walisign.
Ilikuwa moto. Hey!
So saa hii Ruto anafaa kuwa akibembeleza. Akisoothe.
Mimi hata I think what will happen. First, momentum ya GenZ haiendi chini. Second, day in day out kura za Gen Z zinaongezeka. Na ujue first of all kura ya Gen Z iko constant. Any Gen Z mwenye ako Kenya jua tu atavotia, atavote kuondoa Ruto. Zinaongezeka na parents millennials kama sisi millennials. Kuna mwenye labda alikuwa ameshawishika labda Ruto amefanya kitu. Lakini ukiangalia venye ameua vijana, amefanya nini?
Ah, unasema hapana.
Unasema hapana.
Hatuwezi compare na hiyo.
You can't compare. Ukikaakaa unasema labda amejenga Talanta Stadium. Ni rembo. Kukaakaa mwingine anasema hata ujenge Talanta Stadium supu aje, bado ni one term. Yaani unapata day in day out kura zake zinapunguka.
Baada ya akugain, ana lose.
Yeye Arrogance yake, matusi, hiyo kitu tumesema kuhusu Sudi, sijui ati alisema ati wataongezea cha lazima. Pole pole tu zinapungua. Sasa by the time inafika siku ya election hawatakuwa na watu.
By the way, unajua venye unasema kitu ya kweli kabisa. Hapo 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 umegonga ndipo hapo umeanalyze vizuri kabisa.
Day in, day out.
Yes.
Instead of adding, ana subtract tu.
Yes.
Ana subtract tu. Unaona hii story yenye unasema ya Talanta na hizi ma nini, hizi ma project zenye anafanya.
Hizi bigi bigi.
And no wonder hata sasa watu wameachana na people, now people don't care.
Imagine, they don't care. They don't care.
Unakuja umejenga housing, manyumba nini nini, manyumba zimeenda juu refu.
Kubwa.
Watu they don't care.
They don't.
Because of corruption.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anauliza, is it possible in this country just to do a project na ishe kama haina corruption? Yani unasikia ile pesa yenye watu watalipa juu ya Talanta.
Inakaa ni ngumu.
Eh? Ati kitu imejengwa na 40 billion, mnairudisha ikiwa 40, 145 B.
Hii ingine mimi imetoka wapi?
Haya. Ndio hiyo SHA ati sijui 11 billion zimepotea. Ni nini ingine? Hakuna project yenye haina nini?
Shule ifanye ndio hiyo shule, shule ina pesa.
Haina issue. Capitation ndizo hizo ziko na issue.
Analipa last year but one.
Yani watu wanasema, oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, hiyo barabara.
Haiko shida. There is problem.
Hiyo Mau sijui Rironi Road.
Hiyo hapa.
Uhuru akitoka, ile tenda yenye ilikuwa imepatianwa ilikuwa hii pesa. Yeah, hii tenda inapatianwa mpya, pesa imeongezeka. Yani watu wanauliza, okay, ni sawa. Lakini hakuna project inaweza fanywa kwa hii country na isikose corruption.
Na niulize by that before tuende huko.
Corruption ina outshine projects za Ruto.
Nithi Bridge ilijengwa ama bado?
Sasa unaona hata story ya Nithi ni kubwa sana.
Ilisahaulika?
Eh?
Yeah.
Lakini si wako na fireman. So
Wako na Kindiki?
Kitu ingine pia tunaweza sema kuhusu Ruto na popularity yake venye na lose popularity daily ni exchange yake na Rigathi. Ni exchange yake na Rigathi. Rigathi, he's not carrying the burden ama blame ya United Opposition.
No.
As in, sijui ni aje, sijui ni kwa sababu kwa mind ya watu, watu wamerealize that Rigathi hata vie. So hata akisema nini watu hawana issue na chenye Rigathi anasema, baby, hakuna mzigo anabebesha United Opposition.
No blame. No blame for him. True.
In fact watu wana find fun kwa nini design yenye Rigathi, Ruto akisema kitu unasikia tu anasema acha Rigathi atamjibu kesho.
Kwa Rigathi. Wanamngojea.
So Rigathi ni kama anafanya the dirty job for the United Opposition.
True, yes, true.
Sasa Ruto naye amekwamilia kwa Rigathi.
Alijifanyia dirty job yeye mwenyewe.
Ame lose focus, ana watu wa kumfanyia hiyo kitu.
Ah. Rigathi atamtupisha mbao.
Na yeye Rigathi mwenyewe alisema huu nilikuwa nataka akuje hapa mahali amekuja sasa.
Na amekuja.
Yaani amejileta vizuri. Sasa ni mimi na yeye. Wacha tuone venye kutaendaenda. Sasa tuangalie sasa the possible candidates wenye wanaweza run against Ruto na wakuwe successful.
Hii Kasongo hii. Sio wengi.
We tuseme by the na maoni yako, we ukaangalia vizuri unaweza ona kwa United Opposition unaweza ona ni wagani, either wawili, mmoja ana run, ule mwingine anamdeputize. Na ujue pia nani, Sifuna ni part of the United Opposition.
True.
Na wasipomuaccommodate GenZ wanaweza mleta kama hiyo third force.
Wana force vitu bwana.
So
I think Kalonzo is a good card. Haya, hana baggage, hana story za corruption, hana story ya matusi, hana grudge na watu. So Kalonzo to me anaweza fit kwa viatu za GenZ vizuri. Sio msee wa kulipisha visasi, sio mtu wa kasirika kasirika, you see? Sio mtu mwenye akona narrative za uongo. Kalonzo I think is a clean man. After huyo we can go to Matiang'i. Matiang'i seems tough. When he was the CS for either education ama security, of course we saw what he did. Alifanya kazi fiti. At least ndio kwa masomo, when he was the minister wa masomo, we really saw change.
It was smooth.
Kila mtu alifeel, everyone felt that truly we have a minister of education.
It was smooth. We have a minister of education.
Saa hii unajua minister of education nani?
Ai, mi sijui.
Thank you.
Mi sijui.
Sababu wase wako hapa tu kupiga deals.
Wa.
So Matiang'i is the second.
Hiyo ni serious?
Yes. Ama producer, unajua Martha, Unajua CS wa education? Thank you.
Jamani, hii serikali ya Ruto.
Yes. We kama we ndio kuuliza kama minister wa ICT ni Kabogo. Anyway, acha niendelee. So after possible candidates for presidential from the United Opposition, Kalonzo the first, second ni Matiang'i, third ninasema I can place there mtu kama Sifuna.
United.
Though singependa yeye avie kama president ama singependa avie. It's a bit early for him. The same applies to Babu Owino kukuwa governor wa Nairobi, atakuwa, but it's early for him, itamharibia. So Kalonzo atafutiwa deputy mzuri, either atapatiwa Matiang'i, but Kalonzo, to me, Kalonzo can do something.
Inaitangwaje, the biggest advantage yenye hawa United Opposition wako nayo ni that our GenZ ama historia ya Niko Kadi, hii group inawabeba without wao kuask help from the GenZ.
True. Yeah.
Hata sijaisikia mahali akina Kalonzo, akina Matiang'i wamekaa wamefanya mkutano ama wakafanya rally wakasema, "Na nyinyi vijana tunaomba support yenyu."
They've never.
So hawa wasee wanawabeba tu for the sake of tunataka tuondoe mtu fulani.
Yes, true.
Na hiyo ndio ile worry kubwa sana yenye Ruto anafaa kuwe nayo, that at least Kenya mzima inajua yeye ana run.
Ah, angalau.
Lakini sasa ajui ana run against who.
Kenya mzima inajua ana run. Na the same Kenya mzima inajua itamtoa. Underline hiyo.
Sasa, as you're saying,
Imagine for the first time kuna feeling kwa kila mtu, ina feeling iko na kila mtu in the whole republic. Kila mtu ako sure hatavotia Ruto.
Imagine.
Everyone is sure hatavotia msee.
Kuna ikio kinini, ikio kifeeling ya ni kama venye tulikuwa tunasema hapo hivyo tukianza that kuna mtu hajawahi vote.
Yes. Yes.
Kuna mtu hajawahi vote.
Atavote ya kwanza.
Ako na excitement ya I will vote for the first time.
Na ni kutoa.
Na anataka kuvote ndio atoke akishangilia, "Nimevote out. Nimeenda kuvote out." Yaani unajua ni kaa kusema huyu mtu anaweza enda apate mtu mwingine kwa ballot hata ajui, lakini aseme bora kwa against Ruto.
Yes. Bas.
Nawekea huyu.
Bora hajatikia Ruto. Yes.
Unaona venye unasema Kalonzo anaweza enda hivyo aresonate na GenZ kwa sababu Kalonzo anajulikana achezangi tribal politics.
True.
Bado siasa yake ni plain, ni ideology.
Yes, clean politics, yeah.
Kitu ingine yenye umesema ako na character yenye ni warm kwa watu kwa sababu hakangi vengeful.
True. Yeah, he's not vengeful.
Hakai ati anaweza ingia baada ya kuongoza aanze kufuata wale watu sijui washaimfanyia nini.
True.
Kitu ingine hakai mwizi. Hakai mwizi.
Sio akai mwizi, sio mwizi.
Ati anaingia alafu in 2 years yeye ndio the billionaire in town.
No. No, no.
Akai naona hizo vitu zimeaffect Ruto sana kwa sababu venye Ruto aliingia alianza expensive lifestyle.
Akai. Yes.
Na alikuwa hustler.
Hata before that, hata before ingie. Watu waliambiwa huyu mtu atapora mali yenyu. Ignorance, the type of ignorance that our people had. Ati we want, ati sisi tunataka huyu mwizi.
Ati ni mwizi wetu, ni mwizi wetu.
Na mwizi akaingia. Sasa ndio SHA ulisema pesa ngapi haionekani?
Akia 11 million.
Yes.
Yaani hakuna kitu inaguzwa inakosa pesa zimepotea.
State House yenyewe iliongezewa pesa.
Hiyo sasa tena ni story. Yaani unaona, by the way, on a serious note, ukiamua kufikiria kuhusu Ruto anakuchokesha tu akili.
Yes, money, na ni billions of money.
Okay, sawa. Sasa tuulizane tu. State House inaongezewa pesa za for what?
Sijui. Si ndio meetings zikienda huko watu wanatoka na maziwa.
Na unataka watu wa kuvote.
Eh.
Na unafanya hizo vitu zote wakiona.
Hadi anatusiana. Yeah, ako comfortable. The guy is comfortable.
Na kitu ingine ni State House yenyewe hata hashindi.
Akaagi huko.
Ako juu ya gari daily daily. By the way, siasa imeanza. Officially siasa imeanza.
Amerudi tena juu sasa. Okay, sababu promise yake ilikuwa kuweka pesa kwa mifuko ya watu. Sasa na sasa kutoa anaitoa. Ametoa.
Watu kwanza, unaona kwanza unasikia tu kwa kila kitu yake ni kusubtract tu.
Yes.
Subtract tu. Juu sasa kama hao ni wale watu wanakuanga na payslip. Hao si ameondoa kwa hesabu yake ya re-election.
Ah, kwanza ni wengi.
Wanasema amewaraid be serious.
Yes.
Juu kwanza kama tuseme uko na mtoto mmoja wawili, Unajaribu kubalance mahesabu zako.
Haziingiani.
Haziingiani, jamaa na kuraid kukuraid kabisa, alafu na bana ni aje tutengenezee hapa hivi kwa taxes ka uchumi nini, anakuambia ni kuna najenga stadium.
Punguza.
Hata kama okay sawa. Mimi nitacheza mpira lini tena mimi? Na ni mimi sasa.
Ai.
Imagine wase wa old kuniliko. Kuna mtu alikuwa anasema kuna projects zenye zinakuanga ni deadly lakini sio priority.
True. Hiyo sio priority.
Hiyo sio priority. Alafu akasema hardware iko sawa lakini hakuna software. Talanta Stadium, very serious, world class.
Very serious.
Inasemekana it will be the most expensive stadium in the world.
Kuwa serious.
Hata Old Trafford,
Acha, ngoja.
hata Santiago Bernabeu.
Wacha, Old Trafford sio expensive. Santiago Bernabeu huwa inajifunga.
Mpaka capacity iko kubwa huko.
Santiago huwa inajifunga.
Watu wengi wanaketi ndani. I guess ni 90,000 sitting capacity.
Santiago 90, Santiago ni, I think 97.
Ama ni 120 ama ni juu hii iko hapa hivi, hii Talanta ni 60.
Yeah.
And it will be the most expensive in the world.
Kwani iko na nini ndani?
Ah, bana. Hizo ndio
Unataka kuniambia, uko unaniambia kila shabiki anapatiwa BNB hapo ndani?
hata Camp Nou si expensive hivyo. Hizo ndizo mahesabu za minus.
Ah, hii ni kampuni kiwanja ya upuzi tu.
Ati umenini umejenga uwanja kama hiyo, umejenga uwanja kama hiyo, lakini hapa at grassroots level Kenya haicompete na nini na yani atu grow your talent.
Yeah.
We are not growing talent from kwa grassroots kutoka at software hakuna.
Yes.
So ni akina nani wanakuja kugrow wacheze hapo huku chini kwa grassroots?
Nadhani ground anajenga ndio country zingine zichezeange huko.
Swali ingine, kuna minister wa sport
Ay, Minister Sport ni nani?
na ndio hiyo uwanja inajengwa.
Minister
Unasikia mpaka inasemekana kwa serikali ya Ruto imebaki hii hata ndio na inspect projects hata kuliko ministers. Kila saa kwa project zake. Alafu ikasemekana yeye ndio influencer wa nini? Amekuwa influencer wa projects.
Projects.
Ati ako kwa stadium katikati na simu, "Hi guys.
Okay,
This is walikataa ati Talanta hatujengi. This is Talanta mnaiona." Mpaka wamemgeuza mpaka nini?
useless.
Influencer. Na ndio mimi nilikuwa nasema, unaona venye unasema Kalonzo is a good card.
Yeah.
Kalonzo is a very good card.
Yes.
Kwanza akipatiwa deputy kama Matiang'i na wakuwe na inaitangwa ile working relationship mzuri, ndio Matiang'i asimoutshine. Kwa sababu unajua Matiang'i ni mtu wa kwenda kwenda, ni job, anaweza chapa job mpaka watu waanze kusema, "Ai, tuko na president kweli ama huyu ndio president?"
Yes. True, true.
Kwa sababu Matiang'i ni mtu wa kumove na vitu hivyo.
Gachagua apatiwe Minister of Interior.
Ai, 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 kuna watu wanaweza toroka wengi sana huku Kenya.
Atakimbisha Kindiki. Prime Minister ya kwanza ipatiwe Mombasa, ingine ipatiwe Western.
Unaona watu wa United Opposition wakashindwa kabisa kuelewana ni nani atakuwa nani atarun against nini.
Ama Sifuna kuwe Prime Minister.
Unaona? Unajua wanaweza hiyo prime cabinet ndio inaitangwaje?
Yeah, Prime Cabinet.
Wamprepare for succession.
Yes.
Kwa sababu by the way inawezekana kwa sababu si kuna watu Ruto akiingia, si kuna watu walikuwa wamechaguliwa na akawa appoint.
Yeah.
So wakatoka kwa viti zao za bunge.
True, true.
Si hata nani huyu Ruku si alikuwa MP? Akatolewa akafanywa minister. So inawezekana nani anaweza run bado for Senate. Nani, Sifuna anaweza run bado for Senate. Hata akipata, akishapata wanaweza mfanya prime CS ama hata kitu ingine kubwa kando na hiyo.
Yeah, and anaweza, true, yes, true.
Wanaweza mfanya hata speaker. Si ni lawyer? Na qualification ya lawyer ni hiyo tu.
Yeah, he's a lawyer.
Lakini wakishindwa kabisa kuelewana nani ata run against Ruto. Kwa sababu hapo ndani unaona ma heavyweight wenye wako hapo hivyo wote nikawa wanajifeel wote wako equals, na bado kuna factor ya Uhuru bado kwa hiyo story yote.
Yeah, true. Wajificha pale, ako pale tu nyuma.
Wakashindwa kabisa waeke Sifuna. Na unajua wakiweka Sifuna kama yeye ndio candidate, hakuna mtu anaweza mdeputize hapo hivyo kwa sababu ya age.
Candidate.
Unajua wataona wako sasa, hiyo ndio shida inafanya Sifuna hawezi kuwa candidate.
Oh,
Hebu imagine Kalonzo akiwa deputy wa nani wa Sifuna, haiwezi kaa fiti.
Hiyo sio fiti.
Lakini huu Sifuna, kama kuna mtu inaweza kuwa rahisi kubrand kuenda against Ruto, inaweza kuwa ni Sifuna. Unajua, by the way, Sifuna unambrand tu ile design ya opposite ya Ruto. Ile design yenye Aanze ile, yani unasema na we ukiingia usikuwe mwizi.
Anything opposite.
Yani aanze kubrandiwa hivyo.
Ukiingia usipige vijana.
Sifuna, tukikupatia masomo yetu irudi sawa. Tukikupatia usiibe kama nani. Alafu anafanya town hall meetings. Alafu mnaweka watu 10 hapo, wanapewa microphone, wanamwambia, si ati wanamwambia tukikuchagua usifanye hivi na hivi na hivi. Sasa wanambrand opposite kabisa.
Yes, true, true.
By the time alafu venye ulisema kuna anniversary, sasa kuna hii inakuja na kuna ingine ni mbili.
Yeah, next year kuna ingine moto.
Ziko mbili.
Oh, this year ni mbili. Saba saba na hii ya GenZ.
Na bado tena next year.
Zimebakia nne.
Nani ako na kibarua? Ruto ako na kibarua.
Acha akuwe nayo hii kiburi yako nayo na matusi itaisha.
So mi hata na understand kwa nini kuna relaxation kubwa sana kwa opposition. Kwa sababu already there is a group. The country, Ruto is not running against politicians ama candidates. Ruto is running against the people.
True.
Hii election ya 2027 imejiweka hivyo.
Ishajiweka hiyo.
Ana run against watu. Ni watu wanamwambia tunataka kukutoa. Si ati kuna mzee anasema ati mimi nataka kukutoa.
Tuseme sasa amewekewa Sifuna. Just an example, amewekewa Sifuna wabishane na yeye. Okay, atasema nini kuhusu Sifuna? Ile mbaya, atasema nini kuhusu Sifuna?
Hana material ya kusema kuhusu Sifuna.
Bas.
Mi kitu hata huwa, Mi hata kitu huwa inafanya niogope sana maneno ya Sifuna saa zingine.
Sifuna.
Ni juu mi sijaisikia Ruto akipiga Sifuna. Na sijui ni kwa nini.
By the way.
Na Ruto anafanya rallies, nani, Sifuna anafanya rallies na zina kubwa Kubwa, na ananyorosha Ruto proper.
kubwa kubwa, big. Hajai mguza by the way.
Ni nini? Kwani inasemekananga aje? Kwani amefungua nini? A back behind nini channel, communication channel, a backdrop channel.
Hata Babu Owino wao waguzi.
Communication. Mtu mwingine pia ninge aki Babu Owino, mi, okay, watu wa Nairobi labda ni maoni ingine tofauti, lakini venye umesema hata mimi singe advise Babu Owino asimame Nairobi governor.
Watamtoa.
Kama Nairobi, kama Babu Owino alikuwa na ambitions za kukuja kuwa mtu mkubwa in future kama president. Ama kitu kama Nairobi itamu waste.
Governor, achana na governor. Yeah.
Hata Sakaja alikuwa na hizo ambitions.
True. Na alikuwa anaonekana ni mshop.
Hiyo city, it is too big for one person to take the blame.
Hiyo hivyo tu anasemanga wape army, hapo mimi nakubaliana nayo. Pe army.
Hiyo hakuna, mi sioni kama kuna kitu special Babu Owino atafanya.
Unajua utaambia army ati utaivotia.
By the way, unajua hakuna hizo hata resources zote, hakuna kitu special yenye A governor anaweza fanya Nairobi.
Nothing. Ile tu kitu big tu inaweza fanyika kule ni labda hiyo drainage, hiyo maji. Na hiyo it will bring a lot of friction.
Sasa hebu imagine.
Hakuna haja.
Kama unaondoa tu watu kwa barabara, road reserve, kura zimeenda.
Je, hata au sasa.
Na kila mtu ako kwa road reserve, mpaka inasemekana mpaka hata Ruto mwenyewe kuna place huwa amejenga kwa road reserve. Kama yeye ako, hebu imagine sasa wale wananchi wa kawaida. Hii city ya Nairobi mi venye huwa naiangalia na Kenya lazima wafikirie venye watatengeneza city ingine. Hii itaikuwa na subway.
Haiwezi kuwa na subway.
Hii utabomoa buildings nyingi sana ndio utengeneze nini?
Na hiyo Na hiyo compensation hiyo ni mingi sana.
Transport route ya chini. Hiyo city tu labda.
Sasa iko subway na Nairobi subway na kuna kuanga na ni swamp. Subway itajaa maji. Haiwezi, by the way, haiwezi.
Ina flood.
Yes, it's difficult.
Ina flood yenyewe.
Ah, ni ngumu, ni ngumu.
Hiyo kiti ita cost Babu nini ambitions zake za future.
Yeah.
Na nani, na unajua venye nani akikuja alikuwa anakaa msee smart sana, msharp sana.
Nani huyo?
Sakaja.
We!
Sakaja unajua ulikuwa ukimweka hapo hivyo kwa debate na watu kama hao akina Sonko, Akina mpaka hata hao akina Miguna.
Anawaosha.
Watu walikuwa wanaona, "Ai, Sakaja, Sakaja young, very bright."
Kumbe.
Nini, nini.
Nairobi imemchafua.
Ah, imemchafua. Unasikia jamaa mpaka inabidi akunywe uji kidogo ndio akili itulie.
Akunywa uji?
Ah, jamaa anatandika
Ah, ile uji ya Uhuru. Oh.
Inabidi atandike uji juu sasa.
Lakini unajua sasa anapiga uji mali safi.
Imagine tu umetokea kazi uko nyumbani unasikia ati watu 60 wameuliwa na floods in the city.
Na kila mtu anakuangalia wewe.
Na watu wanasema na takataka bado imejaa.
Hii takataka. Anyway.
Unasikia hata kuna unasikia mpaka kuna watu wengine wanasema inakuanga deliberate ku make sure Nairobi iko chafu ndio watu waendelee kupata hizo tenda za kuokota takataka.
Okay, after kupata tenda, so, mbona wafanye kazi?
Unasikia hata wengine wanaokota wanamwaga mahali pengine.
Unatoa hapa unapeleka ile kona ingine.
Juu unaweza explain aje mtu ameokota takataka hapa kesho, alafu kesho kutwa unaipata hapo. Ametoa hapo takataka unaipata hapo.
Mimi nasemanga hapa Kiambu. Mimi nasemanga hapa Kiambu nikapatiwa hiyo nini, hiyo kazi ya environment.
Nairobi ni tricky.
It make sure our towns are clean. Hapa Kiambu. My friend, hii Kiambu haiwezi kuwa clean kama kitu kingine. Yes, I know kuna cartels and stuff. But wa Kiambu sio wengi, but wa Kiambu sio strong kama wa Nairobi.
Nairobi.
Sababu sometimes unakutanga Kenha wanasema barabara ni yao. Hii barabara kama ni yenyu, kumaanisha pia drainage, clear the drainage, clear the drain ndio maji isijae.
Yeah.
Lakini sasa maji ikijaa wanatupa kwa county. County maji imejaa. Na whereas county ukijaribu kupeleka watu wao soko karibu na barabara, Kenha wanawaondoa. Anyway.
Mi kama hiyo advice inaweza fikia Babu Owino, achane na hiyo kiti ya Nairobi.
Anajua ameambiwa na watu wengi.
Achane na hiyo kiti.
Achana nayo aende.
Kama anataka kuwahi kuwa president wa Kenya, awachane na kiti ya Nairobi governorship.
True.
Itamaliza. Itaua hiyo brand saa 2 asubuhi.
Itamuua.
In fact ataingia tu hivi kama shida zimeanza pa. Sasa kama Sakaja aliwahi kuwa na dreams za kuwahi kuwa president Kenya, asha prove that he's a serious loser.
Itaishia hapo. Yes.
Na very, yani ameonyeshana venye he's lazy, haonekani, sijui nini, story nyingi nini nini nini.
Nairobi.
So awachane tu nayo.
Nairobi itamchafua.
Sifuna ndio Sifuna ako na bahati ati country ina accept for position of presidency.
True.
Kwa sababu unajua hata ukienda presidency uanguke, hiyo nini level yako inabakingi hapo hivyo.
Yeah.
Unakuwa hiyo material.
HE.
Alafu kuna example nyingi za kupatiana Sifuna. Kama niliona kuna mtu anasema hata Obama was a first time senator. Akaruka kutoka kwa senator to presidency.
To president. Na kachukua.
Sasa Sifuna anaweza manage hivyo. Hata Rigathi alikuwa first time MP na akaruka.
Yeah, true. Alikoroga vitu huko.
So fate kuna venye inaweza jialign apate.
True. Kwake.
Na pia venye umesema pia United Opposition wanaweza chukua alafu amweke mahali position ya juu.
Mahali kwingine.
Position yenye ata prove that is a worker.
True.
Kwa sababu so far position yenye yani Sifuna ako imeonyeshana ni msee anaweza chapa job, lakini sio position ya job. Sio ya kuimplement, ni ya kuoversight tu.
Hiyo Senate, hiyo sio implementation.
Watu wanaweza taka sana kuona huyu mtu akapatiwa resources nini nini.
Atazifanya aje? True.
Kitu tu najua lazima unajua zinaitangwaje ni systems ama ni hizo ma deep state ama sijui nini. Wanaweza ogopa sana presidency ya mtu kama Sifuna.
Ataweka njaa.
Alafu aowe anyone anything.
True.
Hana deni ya mtu. Hakuna kitu ashaichukua ya mtu nini nini. Unajua Sifuna alikuwa anapasha Ruto baba akiwa hapo. Mpaka baba anakuja, tulia kidogo bwana. Umekimbiza huyu mtu vibaya sana.
Yes.
Anamunyorosha akiwa hapo hivyo. Sasa nini? Date 27 this week. I guess ni Friday.
Yeah.
Kuna NDC
Ya nani?
ya ODM.
ODM gani?
Linda Ground ama ni Linda Tumbo.
Oh. ODM, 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 ODM ya Ruto.
ODM ya Ruto.
Bas, sawa.
Ile yenye inasema lazima wa sign mstakabadhi na UDA. Kuna NDC. Hii NDC wanataka kufanya ni election ya kuchagua party leader
Niliona hata Babu Owino amewekwa kwa SG.
na akasema hataki.
Hiyo ndio akasema ni upuzi.
Na sasa unaona nilisikia juzi nani akiwa Narok. Si walikuwa Narok last Sunday kina Sifuna.
Yeah.
Akasema kuna hiyo NDC na itakuwa Nairobi. Akasema wamefanya vizuri sana kuileta Nairobi. Walikuwa wameanza ati kutoroka toroka, wanataka kuiweka Mombasa sijui wapi.
Yeah, Mombasa.
Wameileta Nairobi. Sasa wacha tukutane huko mundu humundu. Sijui Sifuna alikuwa anamaanisha ata attend hiyo NDC ama.
Ata attend.
Na akiattend unaona kukienda aje wewe.
Hakuna atacha
Juu Sifuna atakuja na faction yake.
kubwa.
Na hao watakuwa na faction yao kubwa na iko na pesa pia. Ai, wewe ni kama katatamba.
Sioni vita. Sababu kila mtu atakuwa busy anataka achaguliwe.
Nani hawezi achilia? Oburu hawezi achilia.
Na unajua sio Oburu hata ana run, mi kulingana na mimi si ana run kuwa party leader. Au ni Ruto. Ni Ruto ana run tu ODM.
Oburu anafosiwa?
Huwa anafosiwa bwana. Ule mzee hata kuongea ni shida.
Si anataka power?
Hata power gani? So ujue kama itabidi vita itokee ndio a retain.
Itatokea.
Itatokea. Wale inasemekana kutakuwa na Men in Black tena. Na unajua Sifuna alimake ka sound kutakuwa na ile combative. Akasema sasa tukutane. Hiyo Nairobi sasa wamefanya vizuri kuileta. Sasa tukutane mundu kwa mundu.
Hii Nairobi si ni ya Babu Owino na Sifuna.
Sasa hebu imagine hao majamaa wamemobilize numbers zao za wale watakuja kuwa vote na wale watakuja kuconfirm Sifuna ametolewa kwa kiti.
Kwanza hii list ya nani, hii list ya flag bearer ama chairman ni watu wangapi wako hapo?
In fact unajua hata nani, hata Sifuna bado aliuliza who is running against Oburu?
Yes.
Who is running? Unajua anasema hata baba alikuwa na allow watu wa run against yeye akiwa party leader kama akina Simba Arati.
Yeah, against,
Sema hata kuna time fulani akina Joho walikuwa sema hata mimi nataka kuwa party leader.
True.
Wanaenda kwa hiyo kitu.
By the way, Oburu anabishana na nani?
Sasa sasa hii ujue ni kama iko predetermined ana nini competitors.
Ai.
Sasa mimi hata worry yangu ni faction ya Sifuna ikuja iseme hapana, Sifuna hatoki kama SG. Lakini nayo kuna another school of thought ya Sifuna alikuwa amepromise that hatakuwa the person mwenye atavunja ODM na hatatoka ODM, ataishi kukuwa ODM. Sifuna anaweza kuwa anatafuta reason ya kutoka ODM yenye ni justified. Ile si mi nimetoka, nimefukuzwa.
Nimetolewa. Yes.
Ni kama alikuwa anafanywa example pia na Ruto. That Ruto wakati alikuwa anashinda aki-insult Uhuru. Anashinda akimuinsult, anashinda akimuinsult. Uhuru hakuwa na reply. Na Uhuru hakuwa imfukuza Jubilee Party.
True.
Ai, Ruto akakaa akafika mahali akaona sifukuzwi, akastorm hapo Pangani.
Sifukuzwi.
Na rende yake. Akastorm Pangani Jubilee headquarters. Na rende yake wakaanza kusema wataka ku take over party. Ilibidi wa make sure reason imepatikana.
Atoke.
Ndio aseme amefukuzwa. Nimetolewa kwa chama.
True.
Sikuwa nitoke. Sifuna haezi endelea kukaa ODM ile tu kusema ukweli.
By the way, hapana. Hiyo ODM ni ya kiwanja, hiyo ODM ya upuzi.
So lazima Sifuna ende afukuzwe.
Na atafukuzwa.
Hata ikiwezekana apigwe kidogo.
Anataka kutupigia.
Ajipigishe hata kani kidogo tu. Atoke na reason. Atoke na reason. Hata nyinyi mmeona. Unajua tukiona kwa news tutasema, hey, wacheni tu ato. Atakuwa amepata reason ya kutoka na kutengeneza sasa ile chama venye watu wanashinda wakimwambia atengeneze chama yake. Kama venye Ruto alitoka akaenda kutengeneza UDA. Sifuna sasa atakuwa amepata opportunity ya kutoka na atengeneze chama. Juu saa hii kwa Sifuna, Sifuna hata heri atoke na akae partyless, kwa sababu Sifuna saa hii hawezi toka join chama yote.
Ni ngumu.
Hawezi join Jubilee. Hawezi join Wiper.
DAP.
Hawezi join DAP, hawezi. Juu Sifuna pia kama ni kujoin atajoin either hizo chama, lazima mpatie position kubwa sana.
Yes, huwezi mpatia ati akuwe member huko chini.
Hawezi ingia kwa ordinary member. Ordinary member aje nani anakuja abeba almost every.
Anabeba kila kitu, anawaletea watu.
So mi naona kama naweza muadvise aende hiyo kitu. Na ikiwezekana hata aende na Men in Black.
Pia iko na wake.
Ah, Katambe.
Wamenyana iko nini?
Katambe iko nini?
Si ni wanaume.
Hii Friday. Unajua hiyo kitu pia ilikuwa inashinda ikipostponiwa.
Sasa imefika.
Juu ya hiyo fear.
Imefika.
That kunaweza kuwa chaotic.
It's only tomorrow.
Eh?
Nini Friday ifike.
Sijui walisema sijui wanaiweka ni sijui ni Uhuru Gardens ama sikumbuki vizuri ni wapi wanaiweka, but finally Sifuna atapata
opportunity
kikwazo
ya kutoka ama kuendelea.
Ya kutoka ODM. Kwanza unajua pata unatoka huku unaenda unafanya press conference.
Yes, unaosha NDC mzima.
Ama hata unafanya kama Tuju. Unakuja kuchukuliwa na madaktari wa Karen Hospital.
Umewekewa hewa,
Ambulance inakuja.
Madoki, manasi.
Kichwa imewekwa zile masponge za side usifanye hivi na hivi.
Lakini Tuju.
Tuju na God. Hebu kwanza, hebu hii story ya Tuju inakaa aje by the way?
Tuju makosa yake ni kuwa na hoteli kubwa. Tuju makosa yake kubwa tu ni kuwa tu na hoteli.
Eh? Nasikia United Opposition analia ni Ruto anachukua hoteli ya Tuju.
Yes. Inasemekana anainunua through mlango wa nyuma.
Yaani ai, lakini jameni.
Yes. Tuju kitu angefanya, angekuwa na hoteli angesumbuliwa. Kuna mtu hapa nje, kuna mtu mwenye akona appetite na hoteli na mashamba.
Na mashamba.
Ha? Shida yako, ole wako. Ukiwa na moja yako ya kwanza ikuwe inampendeza, kwisha.
Tuju bwana, wanataka kutoa Tuju kwa ICU waweke ndani. Hii serikali ina mchezo.
Yaani DCI unang'ang'ania umweke pingu.
Mgonjwa.
Hey.
Unajua Tuju, Tuju kuna call alileak ya jamaa fulani walikuwa wanaongea na huyo jamaa.
But it's shame.
Huyo jamaa alikuwa na advice Tuju, ongea na Ruto. Ukiongea na Ruto mashida zako zote zitaisha.
Really? Surely.
Nao pia nini, United Opposition wakafanya press conference wakasema Ruto amefikia, wanasema ako nayo already. Wanasema huyu jamaa ndio ako na shamba ya huyu mtu na hiyo hoteli.
Guy.
Na kama ni uongo akuje akatae. Na interestingly, unajua, lakini Ruto manze na ma own goal.
Own goal, handball.
Ruto alikuwa na address issue ya Tuju why? That is a private issue.
Ati ana advice juu ati watu wenye wako nao ndio wana waste. How? Na wewe ndio nyuma nyuma unachukua.
Nataka kuniambia Ruto amemaliza kazi zote za presidency, sasa siku hizi ana address vitu private.
Yeah.
Stories za kukula, gym, Tuju anafaa tafuta marafiki wengine.
Gym.
By the way, unajua alikuwa anateta ati watu wanasema ati hayuko presidential. Ni ukweli.
Hayuko presidential?
He's not presidential.
He is not.
He's not presidential at all, at all, at all. Na akiendelea hivyo, by the way, ni yeye anajiwaste tu. Lakini
Wewe acha ajiwaste, ajiwaste nini? Ruto hayuko.
sahi so far, by the sahi so far huwezi sema, sahi so far huwezi quote anyone atuseme hawa ndio wale wanakuanga maadvisors wa Ruto.
No.
Hana. Ni akina nani?
Mutahi Ngunyi aliondokea.
Ni akina nani?
Mutahi Ngunyi alikuwa nini? Financial ama?
Ah, unasema David Ndii.
Eko. Muta
Ndii hata sijui aliendanga wapi.
ako tu anaongeanga upuzi. Ako tu.
Ndii labda kwa tweets.
Ndiye ameshiba.
Politically inakaa ni kama watu wa Ruto wao muogopa.
Huyu mtu bwana anakaa kukupiga kofi bwana.
Juzi unaona kama hiyo story ya kusema niko kadi venye ilikasirisha watu. Hebu imagine unasema uko kadi, mayouth wanaleta shida kaa kitu ingine.
Hawataki kuhusishwa na wewe.
Wangemwambia kae mbali nayo. Ama afanye meeting ya Youth State House aseme ako kadi akiwa na wao.
Yeah, hiyo.
Lakini ati
Lakini anasema kadi ya, no, anasema kadi ni yake.
akaambiwa ati mkicheza na nini, kama mko kwa meza mnacheza kadi, unapata kila mtu ameshika kadi moja moja, anasema niko kadi, niko kadi, niko kadi, niko kadi.
Mayouth ndio wako kadi.
Ati hapo kwa hiyo meza kuna kuanga na ule fala hajui kucheza cards. Ati ako na makadi zimejaa kwa mkono. Ati hata yeye unasikia ameshout ako kadi. Kuna makadi zimejaa majoka.
Eh? Lakini sasa sababu amehang ni Jokopaya anasema pia ako kadi.
Amesikia kila mtu anasema ako kadi, hata yeye anasema ako kadi. Sasa anasema Ruto amesikia kila mtu ako kadi na yeye akashout ako kadi.
Ha? Nataka niambia huyu ni nani huyo? Angejua hizi kadi zikumtoa yeye.
Haya, sasa I guess topic ya mwisho. Mtu anaitwa Uhuru Kenyatta ni kama ameanza kuonyeshana mkono yake sasa.
Aha.
Juzi deputy party leader of Jubilee Jeremiah Kioni.
Yes. Jeremiah Kioni.
Kioni wakiwa na mtu anaitangwa Kamau Migwi.
Yeah.
The alleged PA wa Uhuru, anasemaga ni PA Uhuru.
Yeah.
Na ni kama ni ukweli kwa sababu kama akimpigia anashika na wanaongea.
Enyewe
Si wao ndio wanajua venye wanajuana.
mwenye anasema sio PA akipiga ishikwi.
Na former governor Francis Kimemia walikuwa wametembelea mtu aitangwa Rigathi Gachagua kwake at his Nairobi home, I guess Karen, na wakapeleka mbuzi.
True.
Na unajua kuna history ya Uhuru na Rigathi mbaya sana.
Mbaya sana.
Sasa sijui kama walikuwa na bury the hatchet.
I don't think so.
Uhuru anataka for the sake of one term.
Kama ni hiyo sawa.
Juu Kuna wakati Uhuru alisema, aliambia Kioni kwa mkutano fulani, akamwambia hii story ya kushinda mkitusi Rigathi, muache.
Eh, ati sitaki.
Muache, it doesn't benefit anyone.
True.
Na Uhuru alikuwa na imake ikae ni kama saa hizi sisi wote tunavuta upande moja.
Sahi sote tuko kadi.
Lakini achaneni na yeye sasa.
True.
Sasa shida inaingilia mimi kulingana na mimi naiview hivi. Uhuru, it doesn't matter what will happen, but Uhuru anataka hivyo wote Mount Kenya wataingia kwa basket moja. Hataki igawanyike.
Hapana.
Ama hataki beef yake ama issue yake na Gachagua zisplit, zipate mtu, zipatiane, inaitaje, excuse ya mtu kupenetrate in the mountain.
Kusema yeye napigana so naenda ku.
Iwe venye Rigathi anashindaka akisema hizi kama zinakuanga 8 million zitakuja zikiwa hivyo 8 million, hiyo block haitakuwa ati Kasongo ameguza ati kitu yote ndani.
Hiyo iko fiti. Block. No,
So ukiona hata hiyo gesture ya kwenda kupelekea Rigathi mbuzi, na ni mtu alikuwanga ameiba mbuzi za Uhuru pia, ndio anasemanga ndiye alidanganyiliwa.
True.
Ukiangalia hiyo in the Kikuyu culture inasemekananga hiyo kupeleka mbuzi inakuwa ni kama kubury hatchet, hata kama ni for the time being.
Yeah, true.
Na hii ni kumaanisha that wana prepare sasa for the real person, ule mtu mwenye Uhuru hawezi kuja.
Hapana.
Ah, inaita ngoja ni ile kufungua mlango, ni kufungua mlango sasa, mnaweza ongea sasa. Yaani kama Rigathi ameambiwa sasa mnaweza ongea na Uhuru amesema
Hana ubaya sasa, hana bad blood.
Mnaweza ongea sasa.
True, true.
If that's the case, kitu ingine nao naona inaweza kuwa, sijui kama utaona the same, nani Rigathi amefunga sana Mount Kenya in terms of chama DCP. Amelock sana mlima to a point that hawa kina Kioni, unakumbuka recently akina Kioni walikuwa wameanza kuleta shida sana, wanasema ati hatutafanya zoning nini nini, kwa sababu sasa Rigathi anaenda mahali anasema kama Kiambu kuna viti 12 za MP, anaenda anasema zote tunachukua.
Zote ni zao.
Zote ni zao, hatutakubalia nini.
Party ingine.
Na unaona sasa pia Uhuru wako na chama nini nini, hata wao wanataka na wako na presidential candidate na wanataka kuwa na force. Na unajua presidential candidate anataka pia chama ikae strong.
Yeah, lazima ikuwe strong.
So inaweza kuwa pia labda ni chama wanamwambia, aujue sisi wote tutaweka mahali pamoja, wacha zoning. Inaweza kuwa ni hiyo message alikuwa amepelekewa.
Yeah, you never know.
Wacha kusema huku Mount Kenya chama ni moja.
But still mimi Jubilee needs to work hard. Jubilee bado mimi no. Jubilee ni Jubilee is a very big party.
Ni walezi.
Inaaminika na watu, but
You can't blame Rigathi. Huwezi blame Rigathi.
Hawezi blame Rigathi sababu yeye anauza DCP. No.
Manze, huyu jamaa time yake ameweka almost time yake yote.
True. True.
Unajua kuna time yenye watu walikuwa wanashinda wakicomplain ati kwani mtu atokangi Mount Kenya. Alikuwa anajua.
Solidify.
Ameifunga vibaya sana, ameifunga vibaya sana. Na hata hizo ati by elections zenye zilifanyika kama hiyo Mbeere North. Watu walikuja kuanalyze afterwards wakasema by the hizo by election hazikuwa factor ati DP ilianguka, ati Ati sijui nini nini.
No. No, hiyo hazikuwa factor.
General election. General election. Ah, huo msee anaweza kamua na chama yake vibaya sana.
True.
Kwa sababu sasa hapo hivyo unajua hata nini, hata UDA hawezi pump so much resources in Kiambu ama Mount Kenya.
They won't, they won't.
Murang'a, nini nini. Wata concentrate na huko Nyanza Na Western na Rift Valley.
Na Western. Ah, Central ni vichwa ngumu. Central so far washamuoga mkono.
Na unaona pia Nyanza, na unaona pia Nyanza ODM wameanza kuleta shida.
Hawamtaki. Hata hiyo Nyanza si ndio wanafinya tu juu wao.
Eh?
Yeah.
Wanataka hoteli ya wana
Tu ishaenda. Yeah, it's so wrong. It's so wrong.
So mi naona very soon ni kama Uhuru wataonana na Rigathi. Na Uhuru wakionana, unajua Rigathi kutoka kitambo amekuwa akisema that yeye anaweza prefer presidential candidate wake akuwe Kalonzo Musyoka. Anashindaga akisema, si ndio alianza hiyo story ya kumuitanga kuuzo high cousin. Hiyo high kuuzo sijui nini nini. So kwake kwa mind yake inakuanga ni Kalonzo.
Maana mimi meeting ya Rigathi na Uhuru naweza penda wakutane next year.
Next year hapo mwezi wa 5. Mwezi wa 5.
Hiyo block
Unaona ukipita hiyo time, the government haitakuwa na time fiti ya kusumbua Uhuru. They won't have ample time to kusumbua Uhuru. Watakuwa na focus na kura zao.
By the way, unajua interesting Nimekumbuka kitu, hata Rigathi pia juzi juzi alikuwa ameanza kusupport Uhuru akisema huo ni kiongozi wetu na aheshimiwe.
Wasikutane sahi. Mtoto wetu. Yes.
Asitusiwe ovyo. Huo ni kiongozi alituongoza vizuri, nini nini.
Rigathi.
Hebu imagine next year wenye unasema mwezi wa 5 United Opposition Parties zifanye inaitangwaje hiyo Hiyo conglomeration yao wote.
Coalition.
Alafu Uhuru akuje ndiye anachea. Alafu hapo wafanye handshake na Rigathi.
Alafu pande ingine Gen Z nao wamewaka moto. Ah, Ruto Luere.
Cheki.
Ah.
Cheki. Akina Natembeya wako pale na akina Eugene wanafunga Western. Wanafunga kuifunga proper. Hapa Mount Kenya imefungwa.
Sijui kwa nini naona, sijui,
Gen Z ndio hawa.
I have a feeling naona Coast ikitoka Ruto. Yeah.
Kwanza Iko Aya, by the way, unajua niliona
Coast. Akina Joho. Akina Abdul Swarif, sijui Swamwan, sijui nani. Ana jina ni ngumu bwana.
Sharif. Abdul Swahman. Nini niliona nani anavai governor Mombasa.
Mohamed.
Na DCP. Can you imagine huyu msee anakam kwa ground daily? Alafu unajua pia hawa kina Joho wameonyeshana flamboyance sana Coast.
Lakini Joho amekafunga bwana.
Na brother yake.
Joho pesa yake jaza jana. Eh? Tunamjua.
Ah, mtoto ako na kibeti.
Maziwa.
Hii siasa venye manzi inajialign against Ruto vibaya sana.
Inafaa hivyo.
Yaani ati unajua kwa factor yenye imebaki yenye inafanya Ruto asikizwe tu ni resources. Ni ati Ati ukiona tu mtu na Ruto unasema lazima amechotewa.
Hapo napo anamwaga. Yes.
Imefika mahali watu wanakufikiria tu na do.
Yaani any meeting ile yenye Ruto wako pesa.
Unasikia jamaa Tuju anaambiwa aje, ongea na ule mashida zako ziishe. Alafu pia unaona tena mtu Uhuru, Uhuru pia anakuanga na ka soft spot ka Gen Z kwa sababu Uhuru hakuitesa mayouth akiwa kiti. Hakuwahi kosana kosana.
But hata in fact Gen Z walimkimbisha hadi akatoka Twitter. Yeah, aliondokea, aliona hapana, hii ni ngumu.
Baada ya kubishana na wao Akasema, nafungua matusi matusi matusi. Ah.
Hapa Kiambu nimeona ni Millie Odhiambo. Millie Odhiambo ameteta. But si kuteta per se, mimi if Anashtuka, anajua Millie Odhiambo amekaa chini akaangalia hizi kaunti zingine, akapiga research yake vizuri.
Anashtuka.
Akaangalia, akalinganisha comparison Kiambu Nairobi, Kiambu Murang'a, Kiambu nini, Kiambu Siaya, Kiambu Kisumu. Ah ah. There's something special with this Kiambu. Anauliza aje? Hizi vitu zenye Kiambu huwa in advertise kila wakati. And when I say ku advertise ni maendeleo, the developments that the governor has brought in Kiambu. By saying that I mean the revenue The revenue collection from 2.4 billion to 5.4 billion.
collection.
From kujenga 512 ECDs, from kujenga 30, 36 level 3 hospitals, kujenga 6 level 4 hospitals. Unashika?
Yeah.
Hizi ECD wameziequip ziko fiti. Watu hiyo wanakunywa uji kwa wiki, maziwa na mayai boiled. Unanielewa? Bursary wise, huyu msee minimum anapeana 5000. Anapeana mara tano per year. Unashika? Ah, Millie akakaa chini akasema hapana, acha naandika. Akasema Hii pesa ya, oh, hizi vitu ni ukweli ama ni uongo?
Ilimtrouble sana.
The simplest thing ni kufanya kiongozi wetu Millie benchmark.
By the way, By the way, If this clip can get to Millie, akuja Kiambu.
Benchmarking. Kuja Kiambu jione. Kutembea Kiambu.
Kwa sababu hizi si imaginary projects.
Yes.
Ni tangible.
Ziko. Ziko.
Ni kitu unaweza guza hivi. By the way, Inasemekananga aje? Kama mtu amefanya kitu, wacha apatiwe sifa yake.
True.
Wacha tumshukuru.
True.
To say the truth, Wamatangi, if he's not among the best performing governors in Kenya, then he is the best performing governor in Kenya.
He's the best. True, True.
Kwa sababu hivyo venye umesema, hivyo venye umetaja projects. Unajua kujenga 512 schools In 3 years.
Na sijagusa zote.
Na unajenga bado na hospitals na masoko, modern bus park kama nane, street lights.
Je, masoko Yeah, yes, bus parks, yes. Hizi bus parks ziko na stalls round.
Alafu kwa nini hizi vitu za Wamatangi zionekane sana? Hizi project zake kwa nini zinaonekana sana, zinapata sasa the public eye? Ni kwa sababu all of this is behind the background ya hapigi siasa.
Ah, yeah, hapigi siasa.
Ana makelele. Ni mtu maendeleo inaongea.
Alifocus na kazi.
Yaani jamaa akiland mahali kuna kitu mpya anafungua.
Yes.
Alafu hizi shule niliona manzi hizo shule hizo ECDs manzi.
Buda.
Zina function watoto. By the way, unajua wanapatiwa hizi vitu za kusoma vitabu, pens, nini free.
Yes.
Eh?
Yeah.
Bana, pesa ya Kiambu for the first time inatumika venye inafaa.
Yes. Yes.
And congratulations Wamatangi.
Is it the other day niliona MCA wa ni wapi huko?
Good job.
Kajiado. Yes. Alikuwa ametembea kwa nani governor akilaunch hizi mataa. Governor as in Wamatangi ame launch mataa 12,000 street lights za solar.
By the hawa nini governors wa hizo region za huko Nyanza na huko kwingine wanafanyanga devolution inakaa ni kama haikuwa solution.
Yes. Wanafaa watembea Kiambu.
Wanafaa watembee Kiambu kwa sababu hata hiyo swali yenye Millie Odhiambo aliuliza ni kwa sababu unajua kuna governors huko kwao.
Yes. Yeah.
Anashindwa wasio wanapatanga resources. Watu hupata allocation yenye hawa watu wengine hupata.
Yule msee design anachapa vitu. Hey.
So kama mtu ako mbali that far na ana feel nini?
But Millie Odhiambo si ako na ofisi hapa nini Nairobi?
By the way, ako na hapa KICC.
Si akuje?
Oh, Bunge Towers.
Yes, akuje.
Sasa Bunge Towers. Anaweza teremka tu hapa tu Kiambu. In fact anaweza enda atembelee Wamatangi.
Yeah, tembea.
By the way, kama kuna mtu Kiambu inajivunia sana kwa wale watu waliwahi electiwa hapa Kiambu, is Wamatangi.
Yes.
Wamatangi hakutoroka, Wamatangi ali stay on the job.
Alibakia na watu.
Alibaki hapo. Na Yeah, that's a good job and I think that is a good place to end.
That's a good job. Yeah.
Tumalizie hapo. Until next week. Kwaherini.
Yeah.